Wewe hauoni kama huu ni uchafu? Na ni nani ambaye anatupa vifaa vya kielektroniki ovyo kama hivi? Haya, hebu nenda nyumbani.
Hili eneo la e-waste linahitaji awareness kubwa sana.
Taka za kielektroniki ni taka ambazo zinatokana na matumizi ya vifaa vya mawasiliano ya kielektroniki kama vile vifaa kama simu, kompyuta tunazozitumia, televisheni pamoja na vifaa vingi vinavyotumika kwenye mawasiliano. Vifaa hivi vinapofika mwisho wa matumizi yake vinabadilika na kuwa taka za kielektroniki. Kwa nini tunaweka mkazo maalum kwa usimamizi wa taka hizi? Ni kwa sababu zisipowekewa usimamizi mzuri zinaweza zikaleta madhara kwenye mazingira pamoja na watu ambao wanaishi kwenye maeneo husika.
Mimi naitwa Gideon Chilambo, ni mkurugenzi wa kampuni ya Chilambo General Trade Company Limited, kampuni ambayo iko hapa Kisarawe Industrial Area. Kazi yetu kubwa ambayo ni core business yetu ni electronic waste management. Tumeanza biashara hii tangu mwaka 2012 rasmi. Tuna vibali ambavyo vinaturuhusu sisi kukusanya waste nchi nzima, yani mikoa yote ya Tanzania bara. Tuna vibali vya transportation na storage. Tukishafikisha hapa hizo e-waste, tunafanya dismantling. Baada ya dismantling tunafanya segregation kutokana na nature ya item ambayo tulikuwa tunaifanyia dismantling. Venye nature ya plastic tunapeleka kwenye viwanda vya plastic, venye nature ya chuma tunapeleka kwenye viwanda ambavyo vinafanya smelting ya chuma. Kuna venye nature ya labda ya copper tunapeleka kwenye viwanda vya copper. Tungetamani kama tungeweza kupata uwezo wa kujenga plant ya kwetu hapa, tungeweza kufanya recycling ya vitu vingi hapa, tungeongeza thamani ya hizo item na tukazisafirisha nje kwa thamani kubwa kuliko hivi tunavyozipeleka kama raw. Hatuna uwezo mkubwa wa kuweza kutoa hiyo elimu kwa wananchi wote, lakini tukipata nguvu ya serikali, sisi kama kampuni tuko tayari kushirikiana na serikali katika kuelimisha wananchi kutofautisha vitu ambavyo vina hatari, ambavyo ni hazardous na ambavyo sio hazardous. Betri za simu ukikaa nayo muda mrefu inaweza ikakulipukia ikakuua, ila kwa sababu ya mtu anakuwa hajui, simu imeshakufa, betri imeshakufa, anaweka ndani, na anaweza kaweka maeneo ambayo ni karibu na moto zaidi, kipata moto kinalipuka. Kwa hiyo mimi nitoe wito tu kwa serikali kwamba tunaiomba ishirikiane na kampuni yetu katika kutoa awareness kwa wananchi ili kuepukana na madhara ambayo yanaweza kutokana na hizi taka za kielektroniki.
Katika kutekeleza hilo, Mamlaka ya Mawasiliano huwa inashirikiana na taasisi za kimataifa na za kikanda, na hivyo hushirikiana na taasisi ya mawasiliano ya Jumuiya za Afrika Mashariki ijulikanayo kwa jina la IACO, ambayo huandaa semina mbalimbali kwenye nchi wanachama. Lengo la semina hiyo ni kuwaweka pamoja wadau wa usimamizi wa taka za kielektroniki na kuhamasisha au kutoa elimu juu ya umuhimu wa kutunza vizuri na kuweka udhibiti au usimamizi mzuri wa taka za kielektroniki.